Kuwa mwana wa Mungu sio kuwa maskini.
To be the son of God is not to be poor.
Kuwa mwana wa Mungu sio kukubali magonjwa.
To be the son of God is not to accept diseases.
Ndio maana Yesu alipokuja alihubiri Injili, aliponya magonjwa, na alipotuma watumishi wake akasema, nendeni hubirini Injili, ponyeni wagonjwa.
That's why when Jesus came, he preached the gospel, he healed the sick, and when he sent his servant, he said, go preach the gospel, heal the sick.
Anaposema ponya wagonjwa, sio wagonjwa wa kansa tu, sio HIV tu, sio malaria tu, ni pamoja na kuponya uchumi.
When he said heal the sick, it doesn't mean only cancer. It's not only HIV. It's not only malaria. It's together with healing the economy.
Maisha yako yakiwa na afya katika mwili, hayana afya katika uchumi, bado wewe ni mgonjwa.
Your life, when they are healthy in your body and they don't have health in economy, still you are sick.
Haleluya! Ndio maana mfanya biashara anaweza akakwambia, biashara yangu sasa inaenda, biashara yangu sasa imesimama, biashara yangu sasa imelala, biashara yangu sasa imekufa.
Hallelujah. That's why a business person might tell you, my business now is going. My business now is stopping. My business now is sleeping. My business now is dead.
Maana yake kuna ugonjwa.
Means there is a disease. Business has failed.
Tunaposema kazi za giza ni pamoja na magonjwa, ni pamoja na magonjwa, ni pamoja na umaskini.
When we talk about the work of darkness, it's together with diseases. It's together with diseases. It's together with poverty.
Umaskini sio kazi ya nuru, umaskini sio kazi ya Mungu, kutokufanikiwa sio kazi ya Mungu.
Poverty is not the work of God. Poverty is not the work of God. Not prospering is not the work of God.
Kila anayeanza biashara, kila anayepanga mafanikio yake, kila mtu ukimwangalia kwenye familia anapanga mafanikio, anapanga atoke kwenye nyumba ya kupanga apate nyumba yake, atoke kwenye biashara ndogo aende biashara kubwa, atoke kwenye kuto kuuza aende kuanza kuuza.
Everyone who has started the business, whoever is planning his prosperity, everyone, when you look at them in the family, they are planning for prosperity. They are planning to shift from their house of rent and get to go to their own house, to go from the lost business to go to a new business, to go from out from selling and start to sell.
Hakuna anayefungua biashara ili apate hasara.
No one open a business for them to get lost.
Hata akipata hasara anaumia, kwa sababu kufungua kwa mawazo ya hasara, umefungua kwa mawazo ya faida.
Even when they get lost, they get hurt because you did not open that business to get lost, but you have opened that business for the profit.
Ukimwona mtu anapambana afanikiwe, hapambani apate hasara.
If you see a person is fighting to prosper, they are not fighting to get lost.
Hasara sio malengo ya mtu, na chochote kisicho lengo lako kinatokana na shetani.
Get lost is not a plan of someone, and anything which is not your plan comes from the devil.
Sikiliza watu wa Mungu, mafanikio sio ujanja wako tu, sio elimu yako tu.
Listen, people of God, prosperity is not your cunning only. It's not your education only.
Mungu mwenyewe anasema, mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri.
Even God himself is saying, I am God who gives you power to get riches.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa na nguvu ya kufanikiwa ya kibinadamu, lakini kiroho kama una nguvu watakuzidi wenzio.
You might have education. You might have power to prosper of a human nature. But spiritually, if you don't have power, others will overcome you.
Ndio maana leo hii mtu akiona biashara haiendi, anasafiri kwenda porini akatafuta mganga wa kienyeji ambaye yuko kwenye kibanda, ampe kakitu kakumfanya awe tajiri, na anapewa masharti.
That's why today, when somebody sees the business not working, they travel to go to the wilderness to look for a witch doctor who is in their heart to give them something making them rich. And they are given in condition.
Lakini nataka nikwambie, watu wa giza wanajua waende wapi wanapokuta mambo hayaendi.
But I want to tell you, people of darkness, they know where to go when they find things not moving.
Watu wa Mungu wanafikiri kwenda kanisani ni kwenda kusali tu na kurudi nyumbani.
People of God, they think going to church is not to pray and going back home.
Kanisani kuna zaidi ya kusali.
At church, there is more than prayers.
Sema amen.
Say amen.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema tena.
Say again, Jesus, help me.
Kama kanisani au ibadani au madhabahuni pana nguvu ya kukufanya uache ulevi, uache kuanza kuwa mtu mwema, uache tamaa, uanze kuwa mtu mwema, uache dhambi, utembee katika utakatifu.
If at church or in the service or at the altar, there is power of making you live in drunkenness and start to be a good person. Leave lust and start to be a good person. Leave sin and walk in holiness.
Basi madhabahuni pana nguvu ya kukufanya utoke kwenye umaskini uingie kwenye utajiri, utoke kwenye magonjwa uingie kwenye afya.
At the altar, there is power of making you come out of poverty and enter into riches, come out of diseases and enter into health.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people perish for the lack of knowledge.
Ukikosa maarifa unaweza ukawa na taa lakini giza likakusumbua.
If you lack knowledge, you might have a light. Darkness troubles you.
Na giza likakusumbua sio kwa sababu hauna taa, ni wewe umekosa maarifa.
Darkness troubles you, not because you don't have a lamp, but because you have lacked knowledge.
Biblia inasema ninyi wanafunzi, Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, Wayahudi waliookoka, ninyi mkikaa katika mafundisho yangu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru.
The Bible says, you disciples, and Jesus told them, the Jewish who believed him, the Jewish who were saved, if you abide in my teaching, you'll know the truth, and that truth will set you free.
Maana yake nini kuwekwa huru?
What does it mean to be free?
Kila mwanadamu anaishi Na magonjwa, na umaskini, na madeni.
Every human being who lives With diseases, with poverty, with debt.
Kuna vitu vinakunyima usingizi.
Things that make you You are a prisoner, and today you'll be set free.
Wewe ni mfungwa, leo unawekwa huru.